Wito kwa Watanzania wenzangu na Watanzania ambao walikuwa wana tuhuma za uhujumu uchumi, ambao wana nia ya kutaka kutubu na kurudisha hicho na kukiri, wala wasiwe na wasiwasi kwamba ukishakiri basi kesho ndio ushahidi huo. Siwezi nikafanya kazi ya kitoto ya namna hiyo, si kwa wakati huu. Ukishasema nimetoa amnesty, msamaha, maana yake ni msamaha kweli. Kwa hiyo wasidanganywe. Hao wanaowadanganya wanataka waendelee kukaa gerezani, na kadiri watakavyokuwa wanakaa wasije wakamlaumu mtu yoyote. DPP amesharidhia, naye ameguswa, na Watanzania wengi wangependa kuwaona hao watu wakirudisha na kutubu dhambi zao, lakini hatuwalazimishi. Lakini nitoe angalizo DPP kwa wale wanaoshikwa kesi za uhujumu uchumi, hata kuanzia leo ukimshika huko anahujumu uchumi, usifikiri wanahusika na msamaha huu. Kashughulike naye kisawasawa. Sio kwamba sasa kesi za uhujumu uchumi nimezifuta au zimefutwa. Zile ziliundwa kwa mujibu wa sheria, zipo pale. Ila kwenye hili nilitoa ombi, na ombi langu linaonekana limekubalika kwako na wasaidizi wako. Na mtu mwenye mamlaka ya kufuta kesi yoyote ni DPP, wala si mtu yoyote, pamoja na mahakama ambayo inaweza ikatoa judgment. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana, na ofisi yako naishukuru sana. Nendeni mkaendelee kutenda haki. Nikiri kwa kweli sikutegemea kama watajitokeza watu 467, na inawezekana kadri na hao wengine waliochelewa kidogo, inawezekana wakafika hata 500 au mia ngapi. Ninyi wapokeeni, pitieni majalada yao, lakini mfanye fast track ya kuhakikisha zoezi hili la hawa watu waliokiri wao wenyewe wanasamehewa. Na mimi nitafurahi sana hata nikianza kuwasikia hata leo au kesho, kesho kutwa watu wanatoka na wanaenda kuungana na jumuiya zao. Jamani, nawashukuru sana, asanteni sana DPP, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tusimame sasa ndipo tunamalizia kidogo hapa na kuendelea. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kupokea taarifa ya utekelezaji wa ushauri wako ulioutoa. Asante. Kwa hivyo naomba maafisa wote kutoka ofisi ya DPP na viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama twende pale nje kwa ajili ya kupiga picha ya kumbukumbu.